Pale nitakavyoapishwa baada ya uchaguzi tarehe 28, haya ni mambo ambayo nitaenda kuyafanya. Namba moja, vijana. Vijana mpo? Hao ni vijana au wazee? Vijana mpo? Vijana wa kiume mpo? Vijana wa kike mpo? Cha kwanza tutawafundisha vitu, namna ya kutengeneza vitu mbalimbali. Tutawafundisha namna ya kutengeneza kwa mfano sabuni, kwa mfano mshumaa, kwa mfano njiti hizi za kuchokonoa meno na kadhalika. Tutawafundisha kwanza, na bahati nzuri mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kenan Kihongosi ameshaanza, anawafundisha vijana semina kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. Makofi kwa mkuu wa wilaya. Sasa na sisi tutawafundisha mtakapokuwa mmepata zile stadi za maisha, mtakapokuwa mmefikia vigezo vya kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikauzika masokoni, tunakuja kwenye awamu ya pili, tutawafundisha ujasiriamali, na ninalenga vijana, lakini kina mama pia na watu wenye disability, wale wenye ulemavu wa vitu tofauti tofauti. Lengo hapa ni kumwezesha kijana wa Kaloleni, mama wa Kaloleni na hii kada ambayo ni disadvantage, kwamba wafike mahali waweze kujiajiri wenyewe. Sasa unapokuwa na product alafu hujui namna ya kuuza, naye ni changamoto. Kwa hiyo tutawafundisha ujasiriamali. Bahati nzuri mimi ni mwalimu wa ujasiriamali mzuri sana, kwa sababu mwenyewe mimi ni mjasiriamali na ni mjasiriamali nilianza kutoka chini. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni ukuli wa kubeba mkaa, unashusha kwenye trekta unauleta chini pale kambi ya fisi. Wote kambi ya fisi nafikiri mnafahamu. Ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Lakini kazi yangu ya pili ilikuwa kuuza huo mkaa pia baada ya kuhitimu ile ya kwanza. But now all is history. Yani haya yote yameshapita. Sasa hivi mimi niko vizuri kwa sababu nimeanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo amen, asanteni sana. Kwa hiyo tutawafundisha ujasiriamali, na tukishamaliza kuwafundisha ujasiriamali hatuishii hapo, tutawatafutia na mitaji, kwa sababu mnahitaji sasa unaweza kutengeneza product, unaufahamu ujasiriamali, sasa utatakiwa uwe na mtaji. Na kama mnavyojua kwenye makusanyo ya ndani 10% huwa inakuja kwenye haya makundi yenu. Kwa hiyo pale tutakapokuwa tumeingia kwenye jengo pale mjengoni, nitalisimamia hiyo, zile hela zitakuja huku na mtakopeshwa kwa masharti nafuu au masharti bila mkopo, bila riba. Amen. Mbona kama mmezubaa jamani, na maana hamjaona hiyo fursa? Yaani watu wa Kaloleni mnaniangusha. Sasa baada ya hapo tutakuta vijana wote wa Kaloleni wana ajira badala ya kukaa vijiweni. Tuko pamoja jamani? Haya, hiyo ni namba moja. Namba mbili, miundombinu. Ukiangalia Kaloleni, rafiki yangu mmoja siku moja aliniambia, sasa wewe unagombea pale unaenda kufanya nini? Maana Kaloleni yote imeendelea. Tena akaongezea kwamba hata aliyekuwa rais wa Amerika anaitwa Bill Clinton amesema Kaloleni ni Geneva ya Afrika. Amina, Arusha ni Geneva ya Afrika na Kaloleni ni moja ya kata katika nini? Katika hiyo Geneva ya Afrika. Nikamwambia wewe ni kama hujajielewa. Akasema kwa nini? Nikamwambia Kaloleni bado sana. Ukiangalia Kaloleni kutoka Clock Tower, I mean Arusha Clock Tower. Clock Tower ni mahali ambako kilomita zote za mji zinaanzia. Ukiambiwa unatoka hapa kwenda Moshi kilomita 80, wanaanza kupimia kutoka pale Clock Tower. Kwa hiyo ni katikati kabisa ya jiji la Arusha, na Kaloleni sidhani kama hata tuna kilomita moja. Lakini ukiangalia Kaloleni ya mita 200 hivi, nyewe mnaona inafanana na Geneva ya Afrika? Inafanana na Geneva ya Afrika? Haya, upande huu wa mashariki mwa Kaloleni, barabara zile unaona ni barabara ambazo zinatakiwa ziwe mjini. Kwa hiyo tutapambana na miundombinu kwa kuhakikisha tunachimba mitaro au mifereji ya kupitisha maji machafu, lakini tutaboresha hizo barabara. Tuko pamoja eh? Asanteni sana. Makazi bora namba 3 hiyo ni makazi. Ukiangalia pia upande huu wa juu ambako ni mita 200 na nimekaa zaidi ya miaka 20 hapa naifahamu, yani hapa naifahamu ndani nje. Nyinyi mnavyoona maamina ramani hapa imekaa vizuri. Kuna zoezi zima la urasimishaji. Tutahakikisha tunasimamia hilo zoezi ili kwamba majengo haya yakisharasimishwa na mtu umepewa hati miliki yako, maana yake unaweza ukakopesheka. Sasa hivi Kaloleni unaweza ukawa na nyumba ukaenda benki pamoja una vigezo vyote, lakini wanakuambia lete hati ya nyumba, na we hati huna, una ile ya kimila. Unafikiri kuna mtu atakupa pesa? Kwa hiyo hili nitalisimamia, yani nitalisimamia. Natamani nianze hata sasa hivi. Tuko pamoja eh?
Haya, namba 4, huduma za afya. Huduma za kila binadamu kwa wakati fulani lazima ataugua. Ni kweli eh? Lakini tuna hawa nani hawa wazee wetu, wazee wa miaka 60 na kuendelea, wanatakiwa wapate huduma ya afya bure. Na bahati nzuri Mheshimiwa Kesi hili alilianza. Hebu mpigeni makofi Kesi, mzee wa nukta. Hongera sana mheshimiwa. Mimi nitasimamia, nitachukua kutoka pale kuendelea mbele kwamba wazee wetu wapate nini? Tiba bila mambo mengi. Anaenda pale, anatoa kadi yake, anatibiwa, anasepa zake. Lakini bado kuna swala zima la watu wa kawaida. Tutapambana kuweka bima ambayo ni ile bima rahisi. Nafikiri ni bima unalipa 30,000 unapewa bima yako kwa mwaka mzima, matibabu bure. Na hospitali ile ya Kaloleni imeboreshwa, ni hospitali ambayo ina hadhi ya kiwilaya. Hilo nitalisimamia. Utunzaji wa mazingira namba 5. Kuna saa nafika mahali ni kama nachanganyikiwa, unajua eh. Kuna saa nafika mahali unakuta wamama wamekamatwa, ukiuliza ni nini, na wamepigwa faini ya shilingi 50,000. Amefanyaje? Amemwaga maji hapa chini. Na wakati anamwaga haya maji hapo chini, alikuwa anamwaga maji kwa sababu vumbi limezidi. Hili nafikiri Mheshimiwa Mrisho Gambo mbunge utaniunga mkono katika hili kwamba uonevu huu sasa tuseme umetosha. Uonevu huu umetosha. Huu ni uonevu na unyanyasaji ambao kwa kweli hauna sababu yoyote ya sisi kuendelea kuuvumilia. Uvumilivu hatuna katika hili. Kwa hiyo mimi nina uhakika wananchi wa Kaloleni, nina uhakika hamtafanya makosa. Mtanipa kura za kutosha ili niweze kusimamia hayo. Niwaombe wana CCM mnipe kura za kutosha, niombe wapinzani pia mnipe kura za kutosha. Bahati nzuri mimi ni diwani ambaye nakubalika na pande zote, na hata pale nitakapoapishwa nitakuwa diwani wa Kaloleni, sio diwani wa CCM peke yake. Nitakuwa diwani wa watu wote. Wapinzani mpo? Naam, namna hiyo, jipigeni makofi, mko vizuri sana.
Kwa mgombea, aina ya mgombea tuliye naye hapa Kaloleni, kwanza ni kijana msomi, lakini anaishi maisha ya kawaida na wananchi kila siku. Kwa hiyo wananchi wanamfahamu na wana imani naye. Na sisi Chama cha Mapinduzi tuna kila sababu ya kujivunia aina ya wagombea tulionao kuanzia ngazi ya kata hadi ngazi ya jimbo kwa hapa Arusha mjini. Kwa jinsi ya kama mlivyomsikia yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi, sisi tutayasimamia kuhakikisha serikali inayatekeleza. Na huyu kama mwakilishi wa wananchi anayekwenda pale halmashauri, mmemsikia na vipaumbele vya aina yake binafsi ambavyo atasaidia na mkono kwa mkono, bega kwa bega na serikali. Kwa mfano, amejitolea atafundisha makundi ya wanawake na vijana ujasiriamali. Kadiri fursa za serikali zinavyotolewa na zilivyoelezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, atasaidia. Moja ya kusaidia kwenye fursa hiyo ni kusaidia mikopo isiyo na riba ambayo pia serikali inatoa. Huyu bwana anawafadhili, ana namna ya kutafuta misaada sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye atagusa maisha hasa ya wanyonge, watu wa kawaida, wanawake na vijana kwenye kata ya Kaloleni kwa namna ya kipekee. Lakini pili ni mtu ambaye anaweza kusema atasimamia. Kwanza ni mtu wa hapa hapa. Kwa hiyo atasimamia, atakuwa karibu na wananchi na atasimamia mipango yote watakayopanga halmashauri kutekelezwa kwenye kata ya Kaloleni. Lakini kama unavyojua kata ya Kaloleni ni kata ambayo iko ndani ya jiji la Arusha, katikati ya jiji hapa. Hapa hakuna shida ya umeme, hakuna shida ya maji, barabara za lami zimezunguka ukiondoa mtaa mmoja ule. Wananchi hapa wana shida ya uwezeshwaji wa fursa mbalimbali za kiuchumi kama alivyoeleza. Na moja ya fursa pia ni hiyo mikopo isiyo na riba, lakini mazingira ya kufanyia biashara. Na kama tunavyojua Rais John Pombe Magufuli amesharuhusu wananchi kufanya biashara sehemu yoyote ndani ya jiji la Arusha kwenye masoko bila bugdha, bila ushuru wa kila siku. Kitambulisho unalipa 20,000, kazi inaendelea. Kwa hiyo wananchi wanashukuru na rais atapata kura zote kwenye jiji la Arusha na ndani ya mkoa wa Arusha. Mgombea wa jimbo ngazi ya jimbo Mrisho Gambo, kama unavyojua, huyu haendi kujifunza kazi, anaenda kuendeleza kazi ambayo anaijua, alikuwa serikalini. Lakini anaenda kuendeleza yale yaliyokushapangwa ambaye alishiriki mipango hiyo akiwa msimamizi wa serikali kwenye mkoa huu. Kwa hiyo kwenye jimbo hili tumepata mtu sahihi, ana sifa, ni mtu mbunifu, ana concentration, ana misimamo, anajua shida za watu na ni msemaji wa shida za watu bila hofu. Kwa hiyo wananchi wamemwamini, wana CCM wamemwamini, na kuelekea hizi siku 42 zilizobaki tuna imani Mgombea wa ubunge hapa atashinda kwa zaidi ya asilimia 85, rais zaidi ya asilimia 90. Huyu bwana Maxmilian Kaloleni kiwango cha chini akishinda ni asilimia 85 hizo hizo. Kwa hiyo hatuna mashaka na wagombea wetu, tuna watu imara na sahihi.
Lakini nikasema kwa sababu diwani na mimi tunatoka kwenye familia moja, nikasema na mimi nipite niweze kusalimia. Nafahamu watu wa mita 200 na changamoto nyingi sana, na kuna siri moja mimi nitawapa leo. Niliwahi kukaa mita 200 kwa juu kidogo kwa Kaela, eh? Piga makofi. Niliwahi kupanga mita 200, kwa hiyo changamoto za hapa nazifahamu. Ukiwa mkuu wa mkoa unaangalia mkoa mzima, ukiwa mbunge unaangalia jimbo. Nataka niwaambie watu wa mita 200, changamoto zenu nazifahamu. Najua changamoto ya barabara ya mita 200 kule kwa Mole, najua kuna shida pale ya Korongo, nafahamu njia ni ndogo, kuna mikwaya inapigwa, nyumba ibomolewe ifanyeje? Siwezi kuwa mbunge wa kusimamia nyumba zibomolewe. Tafanya kinachowezekana kuhakikisha kwamba tunafukia lile korongo ili watu waweze kupita. Kama kuna haja ya kubomoa, hiyo itakuwa ni hiari yenu. Mimi siwezi kusimamia hilo jambo kwa sababu nimetokana na familia maskini. Nafahamu kwamba mpaka mtu ufikie hatua ya kujenga nyumba, najua ni kazi ngumu, ni kazi kubwa. Kwa hiyo siwezi kwenda kushiriki kazi ya kumrudisha mnyonge nyuma, labda kuwe na fidia ya serikali. La pili, najua kuna changamoto ya mafuriko kutoka Arumeru. Mvua ikinyesha, wakati mwingine maji yanakuja, yanaleta tabu sana kwenye nyumba zetu. Nataka niwahakikishie, nikiwa mbunge nitashirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wengine kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisemea na kuitatua changamoto hiyo ili watu wetu wa Kaloleni, hasa mita 200 ambao mmesahaulika kwa muda mrefu sana. Maendeleo yanaangaliwa ni ya barabarani kwenda kule, huku mmeachwa kama yatima. Naomba nafasi ya kuwa mbunge, shirikiana na mheshimiwa diwani hapa ili tutatue changamoto hiyo. Najua kuna changamoto, kuna maeneo hapa Kaloleni oye. Najua kuna maeneo ya TBA ambayo zamani yalikuwa na nyumba fulani fulani, toka zimebomolewa yanaachwa kama vichaka, na wale vichaka wanakwenda pale kufanya shughuli za uhalifu. Wako watu wengi wamepata changamoto hizo. Naombeni nafasi niwe mbunge, nishirikiane na diwani ili tukashughulikie changamoto hii. Magufuli oye! Arusha oye! Mwambie jirani yako hapa leo hakuna matusi. Mwambie jirani yako hapa leo hakuna bla bla. Mwambie jirani yako tumesikiliza porojo kwa miaka 10, sasa hivi tunataka maendeleo.